Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani. Kuelekea katika mchezo huu, wewe kama ni Mtanzania, ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, embu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani, yani ukiwa nchi gani, mkoa gani? Nenda hapo eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha ile mbaya mdau wetu wa nguvu. Kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wanautaka, wanamzuka, wanatamani kufanya makubwa ili waweze kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu iwapo Yanga watapata ushindi katika mchezo huu, basi watakuwa wamejitafutia nafasi ama wamejikatia tiketi ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na kwa mujibu wa kocha, mara baada ya Yanga kufanikiwa kufuzu raundi ya kwanza katika mchezo wa awali, kumbukwe Yanga Sports Club walifanikiwa kuifunga Zalan ya nchini Sudani huko huko magoli 9-0 kwa aggregate ya michezo miwili. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, wao waliwatoa St George ya nchini Ethiopia kwa goli la ugenini, kwa sababu walivyoenda Ethiopia walifungwa goli 2-1, na walivyokuja kurudiana nao katika uwanja wao wa pale nchini Sudani, basi walifanikiwa kushinda bao 1-0. Kwa hiyo aggregate ilisoma ni 2-2, lakini Sudani kwa upande wa Al Hilal ya Sudani wamefanikiwa kufuzu kwa kuwa na goli la ugenini. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa upande wao nao pia wana nafasi ya kuweza kuonyesha makali yao mbele ya Al Hilal ambao wao pia wana uzoefu mkubwa sana na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile wananolewa na kocha mzuri, kocha mwenye CV kubwa. Hapa tukienda kumwongelea kocha anaofahamika kwa jina la Florent Ibenge. Na kwa upande wake naye pia kocha huyo ameweza kuthibitisha kusema kwamba wachezaji wake wanaitaka hii mechi kwa sababu wanaamini watakwenda kufanya vizuri. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani, basi kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kuthibitisha kwamba Yanga imepata pigo kubwa, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni nyota na ni tegemeo katika kikosi chake watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya majeraha, wengine kuto kupata nafasi kwa viwango vyao wanavyovionyesha mazoezini. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye alichelewa kuripoti kambini mara baada ya kukutwa na ugonjwa wa corona akiwa nchini Morocco. Kwa hiyo kocha Nabi hatomtumia katika mchezo huu kwa sababu bado hajaingia katika mfumo wa mbinu ambazo anataka kwenda kuzitumia mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana inavyosemekana ni Tuisila Kisinda ambaye kwa upande mwingine alichelewa kusajiliwa kunako dirisha la CAF na atakuja kuorodheshwa kama Yanga akifanikiwa kufuzu hatua ya makundi, kwa sababu lazima utapeleka majina ya wachezaji ambao watashiriki michuano hii. Kwa hiyo Tuisila Kisinda naye pia inavyosemekana akosekana katika mchezo huu. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za majeruhi ni Crispin Ngushi ambaye aliumia goti. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakosekana, bila kumsahau Yacouba Songne naye pia ni mchezaji wa Yanga atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini kwa upande mwingine wachezaji ambao watashindwa ambao watapewa nafasi kwa viwango vyao ambavyo wamevionyesha kuto kuridhishwa na kocha Nabi ni mchezaji golikipa namba 3 hapa tukienda kumwongelea Eric Jora, bila kumsahau Yusuf Asmani. Na kwa upande mwingine hao ndio wachezaji Ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wao kukosekana. Je, pengo litaonekana katika eneo gani kwa wachezaji hao ambao wanakwenda kukosekana? Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe Top 5 Media. Wewe kama bado hujasubscribe unangoja nini? Asante, bye bye, subscribe.